Tumepokea leo tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 siku ya Jumanne majira ya saa 1 na dakika 26 tulipokea wito wa tukio la moto barabara ya 8 karibu na Mwanga, ambapo tuko hapa eneo la tukio, kwamba kuna eneo kuna frame zinaungua. Mara moja tulitoa mtambo na kufika hapa kwa ajili ya kushughulikia na kuzima huo moto. Lakini baada ya kufika hapa tulikuta moto tayari umeenea nyumba nzima. Na katika hatua zetu tunasema ilikuwa katika hatua ya tatu. Na mara moja tulianza kupambana na tukio hili. Tuligawanya, tulitumia njia za weledi kabisa na tukagawanya katika vikosi viwili. Lakini kwa kadri ya muda ambavyo ulikuwa unazidi ndivyo ambavyo tumeendelea pia kuongeza idadi ya mitambo. Mpaka sasa hivi tumeweza kutumia lita 50,000 za maji. Na maendeleo yameenda vizuri kabisa. Na unapokuta tukio la moto lipo katika hatua hii, unachokifanya kwenye mtaa ambapo nyumba zipo karibu, zimekaribiana, ni lazima ulinde ama ukinge upande mwingine usiweze kuathirika. Lakini sambamba na hilo, hata kama utalinda bado tumeokoa. Ni lazima tumetumia mbinu mbalimbali kuokoa mali za wafanyabiashara wa hili eneo. Kama mnavyoona kuna mali mbalimbali zingine tayari zimeshavushwa upande wa pili. Tumeokoa kwa asilimia kubwa tu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wa athari kwa maisha ya watu, hakuna mtu yeyote ambaye ameungua au amepata athari ya moshi, isipokuwa kuna mmiliki anaitwa Bwana Kimaro, amekimbizwa pale hospitali kutokana na mshtuko. Lakini eneo hili pia mnaona kwamba athari ni kubwa kwa sababu ya bidhaa zilizohifadhiwa ndani, ambapo katika hizo bidhaa kuna perfume, kuna makapeti, pazia, kuna vifaa vya pikipiki, maboksi. Humo ndani pia walishaweka kama godown maboksi. Na jeshi la zimamoto na uokoaji tunaendelea na kufanya ukaguzi, na hapa sasa tutafanya operation kwa ajili ya kuangalia hasa hizi nyumba kuukuu za zamani, baadhi zimefanyika kuwa magodauni na kufanya matumizi ambayo si yale matumizi yaliyokusudiwa. Kwa hiyo naombe wananchi kwamba watumie eneo au watumie jengo kutokana na matumizi sahihi. Athari iliyopatikana mpaka kwa sasa tuseme ni vyumba 14, lakini sio vyumba vyote mali iliyokuwemo ndani iliteketea, kwa sababu mali nyingi tulizitoa. Kwa hiyo jengo pamoja na mali zilizokuwa ndani kabisa ndizo zimeleta athari kubwa.
Lakini tukiwa na changamoto ya moto ambao umetokea katika eneo hili la Mwangaza. Pamoja na athari hizo, kwa sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana. Kwa sasa ni mapema kusema kiwango cha hasara. Bado wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanaendelea kufanya kazi za kujiridhisha ya kwamba moto huu ambao tayari wameudhibiti haurujirudii kwa madhaifu yoyote ambayo tuliyabaini tangu mwanzo. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto.
Kwa vilipelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Afande Rehema yuko hapa, kwanza kwa kufika kwa wakati.
Moto ulikuwa ni mkali, lakini cha kushukuru Mungu, zimamoto wamefika kwa wakati kweli kweli. Yaani ni tofauti na tunavyowafahamu, wamefika kwa wakati. Gari wangekuwa na gari mbili zingesaidia sana, lakini ile moja ilifika imesaidia na magari yakaendelea kuja. Kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa na vijana wamefanya kazi. Mimi nilifika hapa saa 1:30. Kwa hiyo kwa moto ulivyoanza sijui ni saa ngapi, lakini watu walishafika muda, kwa sababu wasema walikuwa kwenye kunywa kahawa hapo jirani. Ndio basi baada ya mmoja hapo ambaye anaduka akaona moto akaingia ndani kwake na moto ndio ukaanza.